Mbunge wa jimbo la Kyela Ally Jumbe Mlagila Kinanasi ametoa msaada wa baiskeli kwa mtu mwenye ulemavu mkazi wa Ipinda wilaya ya Kyela. Mlagila ametoa msaada huo baada ya mlemavu huyo kuomba msaada katika kampeni za kugombea ubunge.
Lakini kuna mambo ambayo niliahidi mimi kama mimi wakati na nipo kwenye mchakato, niliahidi pia kuwasaidia walemavu ambao niliwakuta. Ndio maana leo umeona nimemsaidia yule mama pale Ipinda, nilimwahidi kwamba nitaleta baiskeli na kweli nimemletea baiskeli, nafikiri itamsaidia, na sasa naye anafurahi sana, na mimi moyoni nimefurahi sana kwa sababu ninaona amepokea kwa moyo mkunjufu na amefurahi.
Mbunge amesema lengo ni kuwafikia watu wenye ulemavu na kuhakikisha wanaunda vikundi vya ujasiriamali na kwamba wananufaika na mikopo ya watu wenye ulemavu inayotolewa na halmashauri.
Mimi nimeishi maisha ya tabu sana, nayajua maisha na ninajua mtu anaposumbuka anasumbukaje. Nilikuwa najiuliza, hivi Mungu, leo mimi na mimi nafikia hatua namsaidia mtu mwingine wakati mimi ndio nilikuwa nahitaji. Roho imeniuma sana kwa jinsi yule dada alivyo, yule dada alivyokuwa na kibaiskeli ambacho kilikuwa akitembei. Kwa kweli imeniumiza sana kiasi kwamba nilikuwa nafikiria mateso aliyokuwa anayapata yule mama. Ni mateso makubwa sana. Kwa mtu yoyote ni lazima roho iume, na wapo wengi wa namna hiyo. Nilikuwa nawafikiria wengi kwa ujumla, nikifikiria nitafanyaje, lakini najua Mungu ni mwema, tuna uwezo wa kuwasaidia. Sasa hivi serikali inasimamia mpaka mikopo, tutaangalia kwenye mikopo yao tufanye nini ili waweze kufika mbali nao kama kundi la mahitaji maalum. Yatakapotokea mahitaji, yakitokea mahitaji, nataka kusema serikali yetu kwanza ni sikivu. Kama tutapata mtu msemaji wa kuwasemea ambao ni mimi, ambaye ataweza kuwasemea vizuri, serikali inaweza kusemana. Lakini hata mimi mwenyewe nina uwezo wa kutafuta wadau wakasaidia pia katika hili. Na mimi mwenyewe nimejipanga kwamba ni lazima ifike wakati, ifike mahali tukubaliane kwamba swala la walemavu ni letu sisi wote, na wao wanatakiwa wajisikie kwamba nao ni binadamu kama sisi. Wizara ipo, waziri yupo, naibu waziri yupo, tutaenda kukaa niangalie ni fursa gani zipo kwanza wizarani. Nikiziona hizo naangalia na mimi ni fursa gani natakiwa niziingilie ili tuweze kuwasaidia. Hili liko vizuri sana. Kwa mfano wazee wote zaidi ya miaka 60 wanatakiwa waingie kwenye bima na watibiwe bure, wala hahitaji kulipa hela, serikali inawakatia bima. Hilo liko wazi. Lakini walemavu, wapo walemavu ambao wanajiweza. Kikubwa mimi ninachoona ni kwamba ni lazima tuwasaidie wana fursa za kiuchumi, wataweza hata kukata bima wao wenyewe. Kikubwa tuwawezeshe nao wafanye kazi.
Hata hivyo, mnufaika wa baiskeli ameshindwa kujizuia, hivyo kutoa machozi kutokana na kutoamini kile alichotendewa na mbunge wake. Kutoka hapa kata ya Ipinda wilaya ya Kyela mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.